Welcome. This is PL24, PL23. Tulishamaliza na mambwembwe mingi na mafuraha, wengine wakihuzunika, wengine wakifurahia. Wenye jezi wakifurahi zaidi zaidi na zaidi. But mbali na hayo, I am Kelvin Leshan alongside
MCJO mwenyewe ndani ya nyumba.
So MCJO, game week 23 ilikuwa na mbwembwe mwingi sana.
Yeah. Sema mulikuwa na mbwembwe. Sisi kama timu kubwa, unajua sisi tukichapa, by the way nafaa mnasema
Sasa Crystal Palace, aha, lakini
acha kusema Crystal Palace. Unajua a win is a win.
A win is a
Juu hata wewe yako a win is a win. So si kwa game ingine ya tuseme ilikuwa game ingine ya kunini. Lakini Kenya naweza sema manze nafaa mshukuru Chelsea number one. Sababu Chelsea ndo walianza na moto wakawa bless pia nyinyi mkawin. So big very shout out, yani mi nafurahia kama sisi watu wa Chelsea tukiwin pia hatunanga kelele, tumetulia tu, yani ni mpira tumetulia kabisa kabisa.
Yeah. Na unajua Nilisikia jamaa akisema kwamba Manchester United ni kama wameshinda fainali kwa sababu hii ndio ilikuwa fainali yao ya this month. Unajua Manchester United hawako Champions League, hawako Europa, hawako Carabao, hawako FA. So Arsenal ndio league leaders, but sasa ilikuwa inakaa fainali yao na wameshinda.
Sasa wamemalizana na hao wamemalizana. Hiyo ndio ilikuwa finali.
But mbali nayo, hiyo game nililearn mingi kuhusu hiyo game ya Manchester United. First 30 minutes Arsenal iliweza Manchester. Yaani Arsenal walicheza game ingine hapo kali sana. Sijui kwa uliwatch hiyo game.
Niliona mpira.
Yaani Arsenal walikuwa wanaenda na ile form ya 3 to 1, yani wana defend while attacking, like wana defend na 3. Like sai Amad akiwa na ball, nilikuwa naona Saka anakuja kumdefend Odegaard na Zubi wanampata wakiwa watatu. So walikuwa wanatumia hiyo role Arteta. Yeah, na pia I think according to me naona Arteta anatumia ile form ya Sir Alex Ferguson. You know, Sir Alex Ferguson siku moja alisema kwamba team yenye iko na strikers wazuri obvious itapata goals mingi, si ndio? Yeah, na pia team yenye iko na defenders wazuri ama defense poa sana itashinda mataji mengi. Yeah. Na mi naona Arsenal iko na defense poa sana but a very weak forward.
Mimi Kenya naweza sema na Arsenal kuna analyst alisema Arsenal wako na inaitwa mentally kuna kashida iko hapo. Na hii shida ni shida ya mental something somehow, cause hakuna venye unaweza niambia mazee mpossess game mcheze game alafu after long last mnakuja mnachapa draw ama mnachapwa.
Lakini Arsenal naona wana try kudefense sana more than attacking. That's why unaona mabao zao mingi ni ya set piece, ya kona. Na hata maplayer wanafunga hiyo makona ni madefenders, unakuta ni akina Magalhaes ndio wanafunga hizo nini hizo, kwa sababu ni penalty kwao, ndio ni kona, but akina Magalhaes, akina Timber, Saliba ndio wanafunga hizo makona. Yeah, but tuone venye Arteta atapeleka hivi hivi, but I feel Arteta is not that competent, nini, experience enough kwa kuchukua hii ligi, kwa sababu amefanya hivi mara tatu mfululizo, anafika hapo mwisho anaanza kupigwa madraw, anaanza kupigwa kama alishikwa draw Man U ikampiga, so unaona, so hizo ni points tu, amepoteza pointi 5.
Tunaweza point acha tu hope so na game next, acha tu hope so tuone kama atakakamua, unajua.
Next wako na Leeds, but hii weekend watapiga Leeds nikidhani.
Acha tu hope so, unajua tuwezi sema tu hope so sababu bado wako juu, bado wako juu.
Yeah. But kuna kitu ilifanyika hiyo game. Do you know Dorgu alifunga bao a screamer.
Niliona Doku alipiga hapo,
Gali kali sana, but on the same day alipata injury. Na alipata injury ya hamstring. Hamstring inakujanga na three stages. Stage ya kwanza inakuanga ya a period sasa kustay a player ya ni 1 to 3 weeks. Hiyo sasa ni ile kidogo. Then kuna 6 to 8 weeks.
Hiyo sasa ni ya katikati. Then kuna 3 to 6 months. So after madaktari walifanya maneno yao, wakapata kwamba Dorgu alilie the second stage of hamstring injury. So that's why Dorgu ana stay out for 10 weeks for United. Like, do you think hiyo itaenda kuumiza Manchester United ama Manchester iko na replacement ya Dorgu?
Kwa saa hii itaumiza sana cause Doku alikuwa anapiga role kubwa sana. Itaumiza Man U kidogo, itawaumiza sana. So replacement inafaa ifanywe very fast cause Doku alikuwa, I think Doku was a very good sprinter.
Who do you think ataweza replace hiyo part ya Dorgu?
Hapo kwa
Mind you, Cunha anzangi game Dorgu akiwa. Mind you, Mount anzi bado, yeah.
Hapo bado ndo sijui ni nani, sababu Doku alikuwa anapiga role kubwa. Doku alikuwa na, so acha coach atafanya mambo yake. Tuone kama game next, tuone mtu atamreplace. But wamepoteza very good person hapo.
But then come to think of it, do you know the same same Dorgu ameshinda man of the match ya hiyo game?
Yeah, alishinda man of the match.
Si man of the match, man, the player of the week.
Cause ame hiyo game ale Doku anapiga tackles, anafuata ball, anapanda akirudi, yani that boy was very fantastic hiyo game.
Yeah, the player of the week. Yeah, that was a screamer, man.
Alicheza hiyo ball na hata last game aliperform.
Eti alafu cha kushangaza ni ndio juu, by the way, I was doubting Michael Carrick, but sasa nimekuja kumwamini. Do you know Michael Carrick alipata 3 shots on target and 3 goals? So literally shots on target zote zilikuwa bao 3. Arsenal zikipata kaa zote na hawakuconfirm, kwa sababu ukijaribu kuangalia hata mabao walifunga, walifungiwa moja na Martinez, hiyo ingine ikufika neti.
Hiyo tunapiga
So
si ikufika neti, ilikuwa on target, hata kusema ikufika neti na
Ili cross line kidogo. Ndio, lakini haikufika, si ili cross line kidogo, so
but ilikuwa on target, tuache na ilikuwa on target.
Sawa. Yeah. Na yeah, so tukipitia tu Liam Rosenior. Manze, let me talk about this guy. You know, Liam Rosenior ni kocha mpya wa Chelsea, amekuja juzi juzi Chelsea, na wengi wetu tulikuwa tunamdoubt, including me. Kwanza nilikuwa na doubt Rosenior kuwa haizi perform, but sasa huu kijana anaanza kuniprove wrong, man. Like, kijana ako sawa.
So me on my side, kama fan wa Chelsea number one, mimi nilikuwa na down, nilikuwa naogopa sababu nani Maresca alitolewa time mbaya sana. Na watu wengi walicomplain, fans tulilia, oh, tutakimbilia wapi hii aibu nini, unaona? This young man amekuja anaitwa Liam Rosenior. Kulingana hata na mafans wetu ambao wako huko London, kuna wale young fans or that fans who wanaenda field saa zote, walikuwa wanatuambia, kulingana nao walikuwa nasema acha pia tujaribu someone young mwenye ataleta vitu new, vitu zenye si zile za kitambo, ataleta tactics new kwa younger squad, then ataleta that bond kwa the younger squad. So on my side mimi mwenyewe nilikuwa na very doubtful, na nimeona this person ametengeneza bond ingine sijaiona kwa team, cause ako free with everyone, anapea mtu game according na venye una perform. So bado sioni, nilikuwa na doubt, but nimeona na to prove wrong na prove wrong watu na Liam Rosenior, keep it up, keep it up, keep it up. Juu hata game ya juzi ameperform, ya jana ameperform, amepiga mtu kweli. Na usisahau Chelsea sasa imepiga champions wote wa Europe. Usisahau. Wamechapa na England, wakachapa na Spain, wakachapa na Italy, France pia walichapa PSG.
Ni Manchester peke yake. Anyway, PL 24 ndio next, na tuna expect hii PL 24 ikuwe rahisi sana, rahisi sana. Hata kwa wawekezaji. Sisi kama nini betting squad leo tunatarajia kushinda. Like, on Saturday kutakuwa na game ya Brighton na Everton. Unaona aje hapo?
Game ya Brighton na Everton. Hapo kuna goal goal.
Goal goal iko hapo.
Hauoni over?
Over itakuwa, but goal goal.
Over 25 Ama over 1, over 25 iko.
Over 25 iko. Bao zitakuwa mingi sana hapo.
Wala.
Yeah, over 25 iko.
Unajua Everton wako away.
Haina shida na ile ni timu ya bao pia. Kuna pale striking yao iko poa sana.
Leeds na Arsenal.
Leeds na tukiongelea Leeds na Arsenal,
Arsenal wataona wata redeem this time, watakuja. Na Leeds nayo ikiwapiga.
Arsenal Arsenal
Luere, Luere.
wata win, but mimi on my side, kama unajua uko na ile uoga uoga Arsenal yo una doubt doubt, peana goal goal hapo.
Eh, kweli. Nani atafunga Leeds?
Peana goal goal.
Do you have scoring machine in Leeds?
Mimi kenye niko sure nakwambia mwekezaji, eh?
Anyway, Wolves.
Mimi najua Arsenal wa kila siku. Leeds watatoka bure cause Leeds ni wanapiga counter attack.
Wewe ulikuwa
Ni wale watu wanakimbia.
ulikuwa unasema Arsenal itapiga United hii. Ulikuwa unaamini Arsenal.
Ah, wewe achana mambo na Arsenal, game ilishapita, mwana United alishabahatikia point zake. Sasa tunaongelea Leeds bwana. We tafadhali msipoteze nao watu wa Man U. Unajua ni mbwembwe mwingi pia wako nazo tangu wa win nikawa kwa mimi nakwambia hapa live na mkuje mniulize hapa. Mimi nawapangia hii kitu. Mkuje ukule pesa yako na ukikula usiniwache nje.
Sa Wolves na Bournemouth.
Wolves na Bournemouth. Hapo kwa Wolves na Bournemouth hapo pia bado unapea Bournemouth kichwa.
Chelsea West Ham.
Chelsea kichwa.
Liverpool Newcastle.
Liverpool goal goal hapo. Hiyo game ni ngumu lakini but goal goal.
Aston Villa Brentford.
Aston Villa Brentford, Aston Villa kichwa.
Then Manchester United na Fulham.
Manchester United na Fulham.
Will Michael Carrick clearly win this game? You know, wacha nikwambie.
Okay.
According to football, nani aitwaje, Fulham wanatumianga a form of defense inaitwa low block. You know?
Yeah.
Low block ni ile form ambayo wana defend more sana. Na unajua for a manager to break a low block ama kupata win against a low block inakuanga ngumu sana. Most hizo magames zinaendaga draw ama hata wana lose. Because low block, hizi matimu ndogo ndogo ndio wanatumianga low block. So sasa hata hapo ndio Michael Carrick anapata pia changamoto kidogo hapo kwa EPL. Atapata changamoto kidogo kwa EPL ama mtihani wake wa kwanza. You know, si rahisi. Utapiga ndio City, utapiga Arsenal, but hizi timu ndogo za low block utaipiga kweli? Hiyo.
Hapo mimi hiyo game mimi on my side, cause Fulham kweli ni timu ambayo inajua kudefend vizuri sana, vizuri tena sana.
Alafu pia usisahau iko na akina Raul Jimenez, akina Harry Wilson kijana mbaya sana juzi hata alifunga free kick nyingine noma.
Na ile ni timu ambayo ikipata chance moja wana make use of it. Si timu ikipata chance wale wakipatanga moja wana make use of it.
Eh, wanatumia vibaya sana.
So hiyo game itakuwa hiyo ni ka game kubwa, si game ndogo pia.
Si ndogo.
Na hata Man U akiwin inaweza kuwa 1-0 ingine ama ikue hata 1-1.
Ama hata 2-1 kama venye imezidi kuendelea.
Ama itakuwa 1-1. Yeah.
Unajua hiyo magame mingi ya Manchester imeisha 2-1, 2-1, 2-1, 2-1.
Hata mnaweza toka 1-1, hata kusema game mingi hapo.
Yeah. Alafu kwa hiyo point ya ama hiyo part ya Dorgu, Zirkzee kweli ataweza fit ama unaonaje?
Zirkzee anaweza jaribu.
Usikii Zirkzee anatakwa na Roma, anatakwa tena na Juventus.
Kujaribu hadi sasa itabidi akae sababu hiyo huu boy mwenye ako nje itabidi mambo itatengenezwa hapo.
Lakini unajua pia ukijaribu kuangalia Joshua Zirkzee anachezanga kama number 9. Aliletwa Manchester acheze kama number 9, but is a good number 10 here in Manchester.
Yeah.
But ukijaribu kuangalia number 9, Manchester iko na options. Siku hizi nani anatumia Darren Fletcher alikuwa anatumia Sesko. Venye Carrick amekuja siku hizi anatumia Mbeumo. Bado Cunha ako hapo kama replacement na number 9. Sasa huyo kijana sioni akikaa United.
Zirkzee.
Sioni. Heri tu aende kwa sababu hata namba 10 Mbeumo ataweza cheza hiyo namba 10. Mount ndio huyo, Bruno ndio huyo, Cunha ndio huyo. Like haizi pata position yake yote mbili ishabebwa, like ishatuenda hivyo.
In short kuna watu sana. But mimi on my side sioni akitoka sahi.
Oh yeah, by the way, jua hiyo injury haizi toka toka hivyo.
Sioni akitoka sahi.
Yeah. So Nottingham Forest inapatana na Crystal Palace.
Mwana msitu na Crystal na pia gol gol iko, lakini na pia Crystal kichwa.
Nottingham siku juzi walishinda.
Haina shida.
Alafu walinitoa bet.
Mimi niliona Crystal game ambao wanacheza. Unajua sasa ina depend na form ya team pia sana. Usiangalie ile win ama
Niliwekea Brentford, usikii ilipiga Brentford 2-0 bana.
So ungekuja ulize hapa msema kweli hapa. Unapea timu. Unauliza msema kweli ndio huyu hapa, msema kweli.
Mbona waliniprove wrong lakini? Sean Dyche nayo. But sasa ubaya Sean Dyche leo ako mzuri, kesho ako mbaya. Yaani ako tu. Ako tu. Siku natarajia perform a perform. Siku natarajia akose kuperform ndiye ana perform.
Perform.
Like is an unpredictable. But ni hivyo hivyo tu. So but later Tottenham inapata na City.
Tottenham na City, hiyo ni game kubwa sana, game bam kubwa.
Game kubwa, but siku hizi form ya Tote iko nje.
Man City pia wako nje, si eti wako form sana.
Hey, wako form saa hii kwa sababu
Acha nikwambie mbona wako nje. Man City can perform today. Kesho wana flop.
Lakini unajua saa hii wamebakisha tu 4 points.
Unaona?
Saa hii Pep hataki kuachwa na Arteta kabisa. Na unajua Arteta ako na Leeds. Hiyo atapiga. But sasa hii Tottenham, Pep lazima apige hii Tottenham ndiye asiachwe nani. Pia Villa ndiye hao wako na Brentford, lazima wa win. Yeah.
So mimi
Juu sasa Pep akilala hivi kidogo, hii kitu inaenda.
hii
But Unai Emery ako sawa. Unai Emery pia akichukua hii cup mimi sina shida. Baraka Arsenal isichukue.
Mbona mtaki Arsenal ifurahie?
Ah, waende kwanza wapunguze hizo. Kiburi ni ya Manchester United, hiyo Arsenal ni utoto.
Mnabishananga na Arsenal na sijui utembo aliwafanyia nini jamani.
Wache hiyo utoto. Sasa tuliwapiga. So Sunderland Burnley. Sasa
Sunderland na Burnley. Yes, Sunderland kwa hapo kuna goal goal, bao ziko hapo.
Yeah.
Bao ziko hapo.
Kijana Anthony pia kina Granit Xhaka pande ya Sunderland.
Bao ziko hapo.
Unajua Sunderland wako kwao.
Ya, hapo wanajitumanga kwanza hapo kwa watajangi mchezo hapo.
Wako kwao.
But goal goal itakuwa hapo, bao zitakuwa hapo.
Wako kwao sana. So mimi ningependa tu kumwambia mwekezaji manze, hiyo ni yetu. Sasa hebu wewe tupatie yako. Like just to go to the comment section manze, na utupatie prediction yako ya venye hii PL26, PL24 itakuwa, kama really Manchester United itashinda, kama Chelsea itashindwa, kama City itashindwa, kama Arsenal itapigana, hivyo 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 manze, tugathe hapa. Na pia usisahau kusubscribe and like, share hapa on 273 Sports Corner. We are on 273 Media, but this show is 273 Sports Corner. Yeah, manze, siwaambie last word tukisonganga hivi tupatane next week.
Ya, mafans manze tunashukuru pale wanatupea support, wale wana subscribe, wale wana follow, wale wana comment, yani wale wanafanya kila kitu majamaa. Tunashukuru manze. Na manze tunapenda kama uko na swali, kama uko na anything ya kuongeza, chapa hapo kwenye comment section hapo, yani kuwa free manze, kuwa free.
Yeah, man.
Kama unaona kuna kitu hatujapitia pitia ungetaka next time tupitie. Tuko hapa kwa ajili yako.
By the way, pia juzi nilikuwa naona majamaa wakiniambia, "Eh bwana, tualike, tualike show, tualike show."
Tuambie. Ukitaka kuja kwa studio tuambie tu, usiogope, weka hapo namba, jina, unatoka wapi.
Time inakam, yeah. Tutaorganize time.
Ukitaka tu unatajwa kwa show, tuweke kama we ni John Kamau kutoka Murang'a, kama we ni Nixon Odhiambo kutoka Kisumu, yote tumekaribisha everybody. Utatajwa kwa studio.
So manze, imekuwa true sana. We say thank you for really supporting this show manze. We can't take it for granted, si ndio? Na Si manze, hii ndio imekuwa PL24.
Kabisa, kabisa.
Kama uko na bugudha kidogo, si tuongee kwa comment section. Na si tupatane next week.
Kabisa kabisa. Bye bye.
Peace man.
Shukran.
Amen.